Naam, hujambo mtazamaji wa Erasmi TV. Jina langu ni Vasco Zulu. Nipo hapa kwa ajili ya kutaarifu taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hususan taarifa za kimichezo. Basi nikusihi tu uendelee kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, yani mpaka natamatisha hiki kipindi. Kwa kuanza na mchezo ambao umechezeka siku ambayo takriban kama yapata siku tatu sasa hivi, ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo ulikuwa umepigwa pale uwanja KMC Complex Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo Young Africans mwananchi aliibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya goli moja ambalo lilifungwa na Soa. Aliingia kipindi cha pili. Kupitia mechi hiyo basi imezua gumzo kubwa sana kwa sababu wakiwa wachambuzi mbalimbali na wadau mbalimbali wa kisoka nchini wameitilia shaka hiyo mechi kwamba Singida Black Stars hakuchezesha wale wachezaji ambao ni key kabisa, wale wachezaji ambao ni tegemezi, wachezaji takriban kama 6-7, wachezaji ambao walioanza, kwani ni wachezaji ambao siku zote wakiwa wakitumika kama wachezaji ambao wa akiba, ina maana kwa maana nzima wanakuwa wanatokea bench. Basi kupitia hilo swala vyombo mbalimbali hapa nchini vikiwa vimeitilia shaka sana hii mechi, ambapo mwananchi aliibuka na magoli 2 kibindoni kwa maana ya pointi 3 muhimu. Lakini kupitia hayo hayo Singida Black Stars wakituhumiwa tena tuhuma nyingi sana kupitia ligi ya Mapinduzi kwa Zanzibar ambayo imechezeka mwezi wa kwanza. Kupitia hao hao Singida Black Stars wakishutumiwa kwamba mchezo walicheza na Yanga 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, yani mwaka jana, ambapo Black Stars wakishutumiwa sana kwamba watu wengi waga wana comment kwamba Black Stars wapo karibu na Young Africans, Black Stars ni tawi la Young Africans lakini kisoka hapa nchini. Lakini Black Stars wameamua tu kwamba wajibu baadhi ya comment za watu ambazo zinaendelea kuwachafua hususani kwenye tasnia ya mpira hapa nchini. Wamekuja na barua yao, barua wameamua kuwahabarisha umma kwamba, hebu naomba ninukuu kupitia hii barua ambayo imeandikwa na miamba hii kutoka katikati mwa Tanzania. Ufafanuzi wa upotoshaji wa baadhi ya masuala yanayohusu klabu yetu. Tumeona taarifa iliyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya wachambuzi wa michezo kwa kocha aliyekuwa kocha mkuu Patrick Aussems Uchebe huenda tulimfuta kazi kwa sababu ya mechi dhidi ya Young Africans tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024 visiwani Zanzibar, na kwamba alikataa maelekezo ya viongozi. Jambo hili sio kweli na tumesikitika kuona baadhi ya vyombo vya habari vinatoa taarifa ya upande mmoja pasipo kusikiliza upande wa pili. Kimsingi Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu ya hizi mambo matano. Ya kwanza kabisa, kocha Aussems hakuwa na sifa ya kuwa kocha mkuu kutokana na kutokuwa na leseni ya UEFA Pro, yani kutokuwa na refresher training toka mwaka 2013. Toka mwaka 2013 attachment. Klabu iliamua kumtambulisha kama kocha msaidizi na kumtambulisha aliyekuwa kocha msaidizi Dennis Kitambi kuwa kocha mkuu. Hata hivyo, shirikisho la mpira wa miguu TFF baadaye lilitaarifu kuwa Patrick Aussems hana sifa hata kuwa kocha msaidizi wa ligi kuu ya NBC. Rejea barua ya TFF attachment ya pili. Kufikia hatua hiyo, klabu iliona kama Aussems hana sifa ya kuwa kocha mkuu wala kuwa kocha msaidizi, na tulipewa muda mpaka dirisha dogo. Ilikuwa lazima tutafute kocha mwenye sifa, wala haihusiani na mechi ya Yanga.
La pili, dirisha dogo lilishafika, hivyo tulikuwa na muda wa mwafaka wa kupata kocha mwenye sifa kwa mujibu wa matakwa ya TFF, yani chama cha shirikisho la soka nchini. Cha tatu, Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu ya matokeo mabaya ya michezo mitatu, huku akiwa akijitetea kuwa wachezaji wamechoka kwa kuwa hana wachezaji wa kuwabadilisha. Klabu ilichukizwa na sababu hiyo kwamba hakuna wachezaji wa kuwatumia, ili hali akiwa amekataa kuwatumia Kevin Nashon, Najim Musa na Benjamin Tanimu bila sababu za kimsingi. Lakini twende ya nne, Patrick Aussems alisema kuwa timu inafanya vibaya, kuwa mji wa Singida ni mbaya na hauna entertainment, akitaja hakuna kumbi za starehe za usiku bahari, vinywaji, shopping malls na viburudisho vingine, akishawishi uongozi uhamishie timu kwenye majiji makubwa kama unataka kufanikiwa. Uongozi ulitafakari na kuona hawawezi kuhamisha timu wala hawezi kuhamisha bahari, hawezi kuihamisha bahari Singida, basi umuondoe yeye akatafute bahari na viburudisho anavyovitaka. Sababu ya tano, kukataa kila makazi aliyopewa klabu na kutaka kuishi kwenye hotel ya kifahari tu. Tangu awasili Singida, Aussems alikuwa anaishi Legacy Hotel pekee kwa muda wote mpaka anaondoka. Legacy Hotel ni miongoni mwa hotel zenye hadhi ya juu Singida, jambo ambalo sio endelevu. Klabu ya Singida ina viongozi makini wasiokurupuka, hivyo tunawasihi wachambuzi na wadau wengine kuepuka kukejeli maamuzi yanayochukuliwa kwa manufaa mapana ya klabu. Pia tumshauri Aussems aendelee kulinda heshima yake na kama aangushwe sana na soka la Tanzania, aanzishe timu afanye hayo anayoshauri kwa vitendo. Mtazamaji, hii ilikuwa ni nukuu ya barua ya Singida Black Stars miamba ya katikati mwa Tanzania kwamba wanakanusha mambo ambayo tuhuma mbalimbali, mizozo mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea kupitia Yanga Africa Club ya Yanga na Singida Black Stars, kwamba imekuwa toka Singida ipande daraja, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Singida Black Stars na Yanga ni mapacha. Ni jambo ambalo kisoka haitakiwi, lakini na sidhani kama hii hali ipo, bali Singida Black Stars ni klabu nzuri, ina mafanikio mazuri, inapambana, lakini Young Africans ni klabu kubwa nchini Tanzania. Ukizungumzia klabu kubwa huwezi ukaiacha Young Africans, wananchi pale wa kutoka pale Kariakoo. Tukiachana na story ya klabu ya Singida Black Stars, basi nikufahamishe tu kwamba jana katika mchezo wa NBC Premier League kulikuwa na mchezo mkali sana dhidi ya Simba Sports, dhidi ya Namungo. Ilikuwa Namungo dhidi ya Simba Sports Club mnyama ambao walipigiwa pale Lindi katika uwanja wa Majaliwa, ambayo mechi ambayo ilikuwa na gumzo kubwa, mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa hususan kwa wachezaji wenyeji wa Namungo. Kwanza tuliona matukio mbalimbali ambayo yalitokea katika mchezo huo, ambayo mchezo ulikuwa na pressure mkubwa, mchezo ambao ulikuwa umepigwa ulikuwa ni mgumu sana. Huo mchezo Simba Sports Club waliondoka na magoli matatu na kuvuna alama 3 katika mchezo huo. Mchezo ulikuwa na kashikashi nyingi sana ambapo cha kwanza kabisa Erasto Edward Nyoni zilitokea tatu bwana kama penalty tatu hivi katika mchezo huo. Cha kwanza kabisa Singida, cha kwanza kabisa hawa Namungo wa Uwanja Kusini wakicheza faulo walikuwa hawakubaliani na mwamuzi kwa sababu walikuwa wameingia kwa panic. Waliingia vizuri, mchezo wao ulikuwa vizuri kabisa. Kocha Mgunda, Pep Guardiola mnene Aliingiza vijana wake katika mfumo bora kabisa, kwa sababu alikuwa anatumia mfumo ambao vijana wake walikuwa wanapanda na kushuka, walikuwa wanapanda na kushuka, wakipata mpira wanarudi nyuma, walikuwa wanacheza kwa nidhamu, lakini nidhamu ilikuja kuharibika pale ambapo tuliona mchezaji alikuwa amepata kadi nyekundu, alipata kadi nyekundu. Alipopata kadi nyekundu basi hiyo kadi nyekundu iliyofanya Singida watoke mchezoni kabisa kabisa kabisa. Bado hatujajua hiyo kadi nyekundu kwa nini alitoa, kwa sababu tulikuwa hatujaona kwamba kama mchezaji kama mguu umehusika labda, au kama wamesukumana au kama imetokea chochote, lakini kwa hesabu za haraka haraka inatafsiriwa kwamba kauli chafu za huyu mchezaji Mkombozi alitoa kauli chafu, hali ambayo ilimpelekea kwamba hadi apate kadi nyekundu. Lakini ukiachana tukio la kadi nyekundu likaja tukio ambalo huyu Erasto Edward Nyoni mkongwe alimchezea Shomari Kapombe, alimchezea rafu, wakatenga penati. Jean Charles Ahoua alifunga, lakini pia ikapatikanika penati ya pili ambayo alipiga Eteba lakini akakosa. Jonathan Nahima na fundi mahiri kutoka Burundi alitoa hiyo penati, lakini penati ya mwisho tena ilichezeka tena, alichezewa madhambi huyo huyo Show Me The Way Shomari Kapombe na kumpa na kumwandikia Jean Charles Ahoua afunge goli la pili katika mchezo huo. Lakini pia mechi ilimalizika, goli la tatu lilifungwa na Steven Desse Mukwala, alifunga goli katika mienendo ya move. Pasi ilitoka kwa Mpanzu, Mpanzu alipiga goli, Mpanzu akaachia akampa mwenzake, mwenzake akampa Steven Desse Mukwala ndo akamalizia. Lakini tukiachana na mechi ya jana ambazo Azam jana ametoa sare na Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambapo Wagosi wa Kaya alikuwa nyumbani, alimlazimisha sare mwana ice cream pale Chamanzi, mwana ice cream wa pale Chamanzi Dar es Salaam. Lakini Mashujaa jana amemtandika kisago cha magoli mawili Pamba Jiji, vijana kutoka Mwanza, watoto wa mjini waliadabishwa pale mkoani Kigoma jana kupitia michezo ya Kiulaya, mchezo wa ligi kuu wa Premier League, English Premier League pale Uingereza, ambapo Liverpool alitoa sare alilazimisha sare na Aston Villa, ambapo Aston Villa alikuwa kwake nyumbani. Goli la ambapo Aston Villa alimtangulia, lakini magoli alisawazisha haraka haraka. Goli la kusawazisha la mwisho lilifungwa na fullback huyo, fullback light Alexander Arnold. Kupitia UEFA, mashindano ya UEFA jana Manchester City ametolewa kwa mabao matatu dhidi ya Madrid. Madrid alikuwa nyumbani pale pale Santiago, uwanja wa Santiago Bernabeu, ambapo mwanzoni kabisa Madrid alimfunga eti alim, Madrid alimwazibu Manchester City pale nyumbani kwake Etihad Uingereza magoli 3-2, lakini jana akaja akafunga kazi, alipigwa magoli 3-1, ambapo ni aggregate zilikuwa 6-2 na mchezo ulimalizika kwa namna hiyo. Basi mpaka hapa nipende niishie hapa. Jina langu naitwa Vasco Zulu. Usiache kuendelea kuangalia vipindi vingine ambavyo vipo vinaendelea hapa Erasmi TV. Lakini nikusihi tu, Erasmi TV ipo kwa ajili yako. Bye bye.